Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada ya swala na salam zimwendee kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutakumbushana kuhusiana na ahamiyatu qira'at al-Quran, umuhimu wa kuisoma Quran. Ndugu zangu katika iman, kathiru minan nas, wengi katika watu au wanadhani na wanadai ya kwamba hawawezi kuisoma Quran, lakini ndugu zangu katika iman, inawezekana kuisoma Quran kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliposema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule atakayejifunza Quran akajifundisha Quran kisha akaifundisha pia. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, linapokuja swala la mwanadamu Muislamu kusema hawezi kuisoma hii Quran ni jambo ambalo kwamba linasikitisha. Kwa sababu gani? Hunaka baadhi sahaba, kuna baadhi ya masahaba taallamu hadha alquran, walijifundisha hii Quran kutokamana kwamba umri wao ulikuwa umeenda, lakini taallamu hadha alquran, wakajifunza hii Quran kutokamana na kwamba majukumu yao yamewazidia, lakini taallamu alquran, walijifunza Quran. Waliwezaje kujifunza Quran? Na sisi tunashindwa vipi kujifunza Quran? Ndugu zangu katika iman, wengi katika sisi tunakuwa na kushindwa kujifunza Quran kwa visingizio tofauti tofauti. Kisingizio cha kwanza huwa tunasema hatuna muda. Kisingizio cha pili tunadai ya kwamba na tunasema ya kwamba hatuwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa alqur'ana wa huwa yatata'ta falahu ajran. Mtume sallallahu alaihi anasema mwenye kuisoma Qur'an hali ya kuwa anapata gugumati au gugumizi au anasitasita katika usomaji wake, ana ujira mara mbili. Al-ajru al-awwal, ujira wa kwanza ambao kwamba anaupata ni ujira wa qiraa cha Qur'an, ni ujira wa tu wa kuisoma Qur'an. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala alipotoa ofa, uko wapi na ofa hii ndugu zangu katika imani? Pamoja na kwamba hauwezi kuisoma hii Qur'an, unapata tabu, basi usipate hata thawabu za kuisoma hii Qur'an. Mtume sallam anaendelea, ujira wa pili ni ule ujira wa kupata kigugumizi au kupata kusitasita katika usomaji wa Qur'an. Ndugu zangu katika iman, inabidi tujifunze Qur'an, inabidi tuisome Qur'an. Masheikh tunao, walimu tunao. Hilo ni jambo la kwanza ambalo kwamba ni kisingizio cha kwanza kwamba mimi siwezi kuisoma hii Qur'an, nitawezaje na mimi ulimi wangu ni mzito, ulimi wangu ni mgumu. Ingia darasani usome ndugu zangu katika iman, ulimi wako biidhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa mwepesi. Na kitu kingine ambacho kwamba ni kikwazo au ni kigezo watu wamekiegemea cha kwamba ndio sababu ya wao kutosoma Qur'an au kutokujifunza Qur'ani, yaani kwamba wanadai hawana muda wa kufanya nini, wa kusoma Qur'an. Ama kwa yule ambaye kwamba anadai ya kwamba muda hana, hawezi kusoma Qur'an kwa sababu hana muda, kaifa yumkin au kaifa amkana, imewezekana vipi kwa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwani wao hawakuwa na muda? Kwani wao hawakuwa na shughuli? Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake walikuwa wana shughuli tofauti tofauti, wengine walikuwa wanafanya biashara, lakini angalia waliweza kuisoma Qur'an mpaka ikafika hatua wengine wakaihifadhi Qur'an, pamoja na kwamba hawana muda wa kufanya nini, wa kusoma Qur'an. Wamebanwa na biashara zao, wamebanwa na mambo yao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba zake walivyokuwa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ni wafanya biashara, lakini pamoja na kwamba ni wafanya biashara, taallamu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walijifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa taallamu an Rasul sallallahu, walijifunzaje kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Kwa kutenga muda. Angalia wakati wanatoka makazini kwao, ni muda wa swala, pengine anakaa yastami, anasikiliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam shay min alquran, chochote katika Quran, thumma yahfadhu, kisha anahifadhi. Fama balu ana wa ant, vipi mimi na wewe ndugu zangu katika imani? Hivi hauwezi ukatenga hata dakika 10 ukahifadhi au ukasoma hata aya 2, ukahifadhi hata aya 3? Hilo linawezekana ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo muda au ubize wa kazi zako usiwe ni kikwazo cha wewe kusema hauwezi ukaisoma Qur'an kwa sababu tu ati hauna muda wa kufanya nini, muda wa kusoma Qur'an. Angalia maswahaba Walikuwa na biashara zao kama nilivyotangulia kusema, lakini waliweza kumanage muda wao, waliweza kubudget muda wao kwamba muda huu nitakuwa kazini, nikitoka kazini muda huu nitakuwa katika darasa la kujifunza Qur'an. Hivyo tutakavyoamua ndugu zangu katika iman kutenga muda wetu au kuitenga mida yetu kwa ajili ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atayaqan biidhnillah wa bi'aunihi subhanahu sawfa nutiqu kullu biqira'ati alquran wa bitilawati alquran. Na imani tukitenga muda na tukajipa nafasi ya kuisoma hii Qur'an, tutaweza kuhimili kuisoma hii Qur'an ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatutoshindwa, kwa sababu tutakuwa tumejitengea muda mzuri wa kuisoma Qur'an. Tenga muda, hata kama ni baada ya magharibi, hata kama ni kila swala unapoenda msikitini, soma aya mbili, soma aya tatu. Mathalan, umesoma aya tatu baada alfajr, sawa? Ukasoma aya tatu baada la salatu dhuhur, ukasoma aya tatu baada salatu al-asri, na ukasoma aya tatu baada salatu al-maghribi, na baada sala isha pia vile vile ukasoma aya tatu. Ndugu zangu katika iman, utakuwa haujaisoma Qur'an, utakuwa haujajifunza Qur'an, na imani utakuwa umejifunza Qur'an. Ndugu zangu katika iman, kupitia mlolongo huo wa kila swala jiwekee aya zako kadhaa za kuweza kuzisimamia na kuweza kuzimanage. Haya ndio yangu ambayo kwamba nilikuwa nakuhusieni wale ambao kwamba mnadai au mnaona kwamba kazi zenu zinawabana au mnaona utu uzima wenu mshaenda umri umewatupa, viraha kusoma ni kazi, ulimi mzito, unaweza ukaisoma Qur'ani bila ya wasiwasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.